Mkurugenzi wa mashtaka ya umma na afisa mpelelezi wa kesi inayohusisha Maxine Wahome wamepewa siku 15 na mahakama kutoa uchunguzi wao juu ya kesi ya mauaji ya dereva Asadkhan kabla ya kesi yake ya mauaji kufungwa. Abigail Chira na taarifa zaidi.
Huku kesi ya kifo cha dereva halmashauri ya Asadkhan bado ikiendelea, hakimu mkuu mwandamizi ameagiza kuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma atoe matokeo yake yatakayotoa mwelekeo kwa kesi hiyo. Akizungumza mahakamani, jaji mkuu amewapa siku 15 kutoa matokeo hayo, huku wakati huo Maxine ataachiliwa kwa dhamana kwa masharti ya kuripoti kila wiki kwa afisa wa upelelezi hadi upelelezi utakapomalizika.
Upon hearing the application, this court released the respondent on bond on certain conditions, including reporting weekly to the investigating officer until conclusion of the investigations.
Vilevile, makachero wa DCI leo wamepata mifuko 208 za pombe bandia ya Blue Mountain na mitungi 19 za ethanol katika eneo la Athi River. Akizungumza katika eneo hilo, Charles Wambogo anaeleza jinsi biashara hii ingeathiri ushuru wa Kenya.
Hii pombe yote ambayo tumeweza kupata hapa ni ya dhamana ya milioni 3, kama milioni 3, na kama ingeingia kwa soko, kama serikali tungepoteza ushuru wa takriban 2.5 ama milioni 2.5 shilingi. Kwa hivyo na hiyo ni pesa mingi, tunaongea mambo ya pesa mingi 2.5 million.
Na ni nafuu kwa wanafunzi 100 wasiojiweza, huku benki ya NCBA ikitoa shilingi milioni 11.1 ili kuwasomesha. Haya yanajiri baada ya malalamishi ya wananchi na changamoto zilizopatikana katika kupata elimu haswa katika vitongoji duni jijini Nairobi. Kwingineko huko Rift Valley, Simon Chelugui, waziri wa vyama vya mashirika, amejikuta katika mzozo wa uongozi na kukashifiwa kwa madai ya mapendeleo baada ya kumpendekeza uteuzi wa Wendot na kumfuta kazi Bwana Oruma aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa wakala wa maji ya Giant Rift Valley mwaka wa 2021.
There are orders that were served upon one of the directors, or rather the CEO of Rift Valley Water Company. The orders were to the effect that the board plus all the members that were employed by the board are in the office illegally, and the orders were obtained ex parte. And we are wondering how such kind of orders, which in its nature are final orders, can be issued by a court, a competent court, ex parte. We are hereby calling upon the leadership of this country to look into these issues, because this is a government agency.
Abigail Shira, Look Up TV.